Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante. Nchini Tanzania, baada ya kutoripoti maambukizi ya virusi vya corona kwa muda mrefu hivi, takriban sasa inaenda kufikia mwezi, inaonekana hali inaendelea kuwa shwari, na kama tunavyojua vyuo tayari vimekwisha kufunguliwa. Hivi leo katika mkutano wake Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuongea mambo mbalimbali, ila kama kawaida yake hakuacha kutupa moyo na kusisitizia katika hili. Hivi leo nikimnukuu Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika mkutano wake alizungumzia kuhusiana na kufunguliwa kwa shule zote. Nikimnukuu Dr. John Pombe Magufuli anasema, "Tulitaka kumpa utawala shetani badala ya kumpa Mungu, nawashukuru Watanzania kwenye corona tumeshinda. Nina uhakika hivi karibuni baada ya kufungua vyuo, tunaangalia mambo yanavyoenda na shule za msingi, chekechea na nini nazo ziko mbioni zitafunguliwa." Na hayo ndio aliyosema Dr. John Pombe Magufuli. So far, kwa mtazamo wetu tunaona kwamba maybe miezi inayokuja na shule zingine zitaweza kufunguliwa kutokana na Wizara ya Afya katika wiki ambazo zimepita waliweza kuripoti na wakasema kwamba wagonjwa ambao bado mpaka sasa hivi wapo katika mahospitali ni wanne tu. Hivyo inaonekana kabisa kwamba hali bado iko shwari. Hivyo basi kuendelea kupata update mbalimbali, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe katika channel hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa wa kwanza kupata update mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Katika mic ni mimi Abdulaziz, na hii ilikuwa ni mic ya Abdulaziz Vlogs. Atembelea fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Abdulaziz Vlogs. Nikuone katika video nyingine. Asante.